Ni ya muhimu kuishi maisha ya nje, lakini itakuwa ya muhimu sana kama unakuwa unakumbuka kurudia nyumbani Afrika. Leo nataka kuzungumzia ni mambo mawili, yaani umuhimu wa kurudia nyumbani Afrika. Kama tunakuwa tunaona channel yetu inaitwa Wanyasa. Hapa hivi tunazungumzia ni mambo ya biashara. Jinsi unaweza kufanya ni biashara ukiwa na mtaji mdogo, ukaanza biashara yako ama kanunua mzigo wako China, tukakusafirishia ni moja kwa moja hadi Afrika. Na kuomba cha kwanza jiandikishe. Jiandikishe ili usije ukapitwa vipindi, kwa sababu kila siku ya tano ama kila siku ya Ijumaa tuna kipindi kipya kwa tunatoa. Pia usisahau kubonyeza hiyo kengele, kwa sababu tukitoa kipindi kingine usije ukapitwa. Kama jinsi nilivyosema, naenda kuzungumzia ni mambo mawili ya muhimu kurudia nyumbani Afrika. Cha kwanza cha muhimu kurudia nyumbani Afrika ni kwa sababu wakati unaporudia Afrika utaenda kukutana na watu wenye umeacha kitambo. Kama kuna wazazi, unaenda kuona wazazi wako, unapata ndani baraka zingine, watafurahi kukuona. Ya pili, kama kuna watate ama wababu wako pale, watafurahi kukuona, utapata ni baraka kutoka kwao. Pia utakutana kuna wandugu, wajomba, washangazi, warafiki, wa binamu. Itakuwa ni ya muhimu sana kwako kwa sababu utafurahi kuwaona. Pia kuna utamaduni utakuwa ni umesahau, ama utakuwa ni vitu yenye unakutana maana yake ulikuwa sahau, lakini kipindi utapofika nyumbani utakutana ni ile furaha ya wandugu ya hivyo. Lakini na kitu kingine kama utakuwa ni umebahatika kupata watoto, unapeleka ni watoto nyumbani. Watoto wanaenda nyumbani, wanaona utamaduni wa nyumbani, wanajua lugha ya nyumbani, wanajua kitu gani ni kizuri, kitu gani ni kibaya. Utani kinawajenga, kinawasaidia barakwani na hekima fulani ya nyumbani. Hicho kitu ni cha muhimu sana. Yeah. Kitu kingine ya pili ya muhimu kufika nyumbani. Kama unaenda nyumbani, unaweza kufika nyumbani ukakutana kuna vitu vyenye unaweza kuanzisha. Kuna makazi zenye unaweza kuanzisha zenye ulikuwa hauna idea. Lakini kipindi utapofika pale vile utakutana yani kuna kazi zingine unaweza kuanzisha ni na dola 1000 tu ama dola 2000, 3000, ukaanza kufanya kazi yako polepole, na pengine hiyo kazi hiyo baada ya mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano, utani imekuja kuwa kazi kubwa sana ambayo itakusaidia miaka ya mbele. Unaweza ni kurudia nyumbani ukapumzika nyumbani. Juu siwazii kama ni wengi wanatamani kuzeekea Ulaya. Siwazii kama ni wengi ambao wanatamani kuzeekea Ulaya. Wengi wanatamani ni wazeekee nyumbani, wakiona watu, pakiwa mtu wa kumsaidia saidia umakazi huku na kule. Utana ni inajenga heshima fulani hiyo. Sasa hiyo ni ya pili ya muhimu kurudi nyumbani. Ingine ya tatu tutaongeza kama bonus. Yaani ni na changa ya kwanza na ya pili. Kurudi nyumbani kama unaenda kuangalia wandugu, wakati unapofika kule unawekeza, unakutana maana yake kitu kinye yani umeweka baada ya hiyo miaka mitano, miaka 10 kinakuwa kitu kikubwa sana. Kwa nini? Unakutana maana yake kule Ulaya pashaja competition yani ni kubwa sana. China, Asia yote tu na India kushajaa. Sasa yani watu wote hii miaka huko wanakimbilia Afrika, Afrika, Afrika. Afrika ndio kiwanja kinye. Unaweza ukaenda na dola yako 1000, 2000, 3000, ukaanza kazi yako na kamtaji kadogo. Na baada ya miezi 6 mwaka ukaanza kupata faida, ukaanza kuvuna pole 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 pole. Inategemea na biashara gani unataka kuanza. Lakini unaweza ukaanza na mtaji mdogo na ukafanyikiwa. Ya, sasa ni ya muhimu sana kukumbuka kurudia nyumbani, kwa sababu unaona hata Wachina wanajikazaga kila mwaka wanarudia nyumbani kwao. Kila mwaka wanajikaza ni wanarudia kwao. Kama kurudia huu mwaka, mwaka kesho. Wanajikaza watoto wao yani wangaliki wadogo wanabatuma nyumbani. Aenda kusoma ni hata primary ya kwao huko. Anasoma, anajua lugha, anajua culture, anajua kila kitu. Kisha baadaye ndo unamuona anamleta nani? Anamleta ni mwezo nchi zingine hizo. Yaani ashakuwa mkubwa, ashajua kila kitu kisikiko. Lakini sisi nakutana ni watoto wetu hatuwezi watuma Afrika kwa sababu nakutana Pengine mazingira sio mazuri, ukutana maana yake amezoea kuishi maisha moja hivi ya Ulaya, akirudia Afrika kama kisa anarudia nyuma. Hiyo sio tatizo. Unaweza kuwa unamtumana yani hata kila likizo nafikiri wanafunzi wanapata likizo kwa ni ya miezi miwili. Ile miezi miwili kama inawezekana, unamtuma nyumbani, anajifunza hiki, anajifunza hiki, anajua hiki, lugha, utamaduni, inasaidia sana. Kwa sababu kama unapuuza kwenda nyumbani, baada ya miaka kadhaa inayokuja huko mbele huko, nakwambia ni Wachina, Wahindi, Walibanese wako wanateremka Afrika ni kuuza viwanja. Wanauza ni viwanja vikubwa vikubwa. Tena hawakatazwi kununua kiwanja kwa sababu serikali inawaruhusu, sheria inawaruhusu wanunue hivyo viwanja hivyo. Sio vibaya. Lakini itakuwa vibaya kama we ulipuuza kuteremka Afrika mwa wakati. Kwa sababu kuna kitu utakutana leo kinauza dolari 2000. Lakini baada ya miaka inayokuja, baada ya miaka 10, miaka 20, ukutana hicho kitu kinauziwa dolari 50,000, 100,000. Ama ukutana yani hakiwezekani, yani ukutana dolari 1000, 2000, hakuna kinaweza kufanya tena. Ukutana hizo franga tena, ukutana kusha kuja ni watu wakubwa wakubwa, kushachukua biashara yote. Lakini kwa hii wakati huyu, tunakia ni wakati mzuri wa kutumika tu nguvu tu, unajipanga tu, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, urudie nyumbani, uangalie nini ya kufanya. Na kama unaweza kuwa na kingine cha kuongezea, cha kusema ama chochote kile, nakuomba ni uniandikie hapo kwenye comments, nitakufuatilia pia, itasaidia. Yeah. Pia nakuomba video isambaza sambaza ili isaidie watu wengine wenye wanahitaji kujua vitu fulani fulani kuhusu yani biashara gani za kuanza na mtaji mdogo ama kununua vitu China na kusafirisha hadi Afrika. Subscribe, subscribe, jiandikishe, tukutanane kule juu.